Kocha Khadija Ali wa timu ya mchezo wa netiboli ya Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA akitoa mafunzo kwa wachezaji wake kwa lengo la kujiandaa na michuano ya Shimuta. Khadija aliyecheza katika vilabu mbalimbali miaka ya 90 wakati huo akiwa bado binti, anasema mbali na kukosekana kwa viwanja vyenye ubora, njia ya kupata wachezaji wapya imejaa mikwamo lukuki.
Mimi nafikiri hii michezo irudi tena nyuma, ianzie ngazi ya kata, wilaya, unaona, na ngazi ya mkoa na taifa, kwa sababu hapa katikati ngazi ya wilaya na kata hakuna michezo. Yaani michezo iko juu, iko taifa. Hapo kipindi cha nyuma kulikuwa kuna ligi ya wilaya, kuna ligi ya mkoa, kuna ligi ya kanda, kuna ligi club bingwa. Sasa hivyo vitu ni hakuna. Sasa hivi kuna ligi daraja la pili, ligi daraja la pili na la kwanza na muungano na East Africa. Kwa kweli huku chini hakuna michezo. Na sio vile vile viwanja sasa hivi vya michezo hakuna hata vya mitaani. Na viwanja vya mitaani ndio vitusaidia hata sisi kuonekana kwa wachezaji tangu tulivyokuwa wadogo. Maana tulianzia mtaani. Sasa hivi timu za mitaani hakuna.
Kuhusu ushiriki wa timu yake katika michuano ya Shimuta, Khadija anatoa ufafanuzi.
Kwa hiyo mimi ninachokizingatia, kwa hiyo tumekuja kwenye kituo cha mashindano, sasa hivi tumeanza mazoezi ya asubuhi na jioni. Na bahati nzuri wachezaji wangu ni wako vizuri na wanajituma na wanajielewa, uwezo huo wanao. Na sisi tumekuja kushindana, sio kushiriki.
Kwa upande wa soka, mambo mkangaja huenda yakaja. Siku ya pili ya maandalizi yanampa taswira kocha Martin Mahimbo ya kuunganisha nguvu na kucheza kitimu zaidi.
Kuna vitu bado havijakaa sawa kwa sababu wachezaji wengine na watu wa mikoani ambao mazoezi yanafanyika Dar es Salaam tu, wale wa mikoani ni changamoto kidogo ambao tumekutana nao hapa kwenye kituo cha mashindano. Hivyo kidogo najaribu kuwaingiza kwenye kopi yetu ili na wao waende sawa na wenzao.
Pazia la michuano ya Shimuta linafunguliwa Jumatano, ambapo viwanja vya Mirongo, Chuo cha Ualimu Butimba na Nyamagana ndivyo vitakavyotumika katika michuano hiyo. Abdallah Tilata, Star TV, Mwanza.